Safi mtazamaji, aliyekuwa waziri wa zamani Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuvunja ukimya leo hii na kuzungumzia maandamano yanayozidi kutarajiwa kufanyika siku ya kesho, maandamano ya Sabasaba. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kutuma ujumbe huu kwa viongozi wakuu wa serikali Kenya Kwanza, hasa kwa maafisa wa polisi ambao wamekuwa wakitumia nguvu kupita kiasi kwa waandamanaji wanaozidi kupinga uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ameweza kuweka wazi kwamba maandamano ya Sabasaba ambayo yataweza kufanyika siku ya kesho ni lazima yaweze kupewa heshima, kwani ni maandamano ya kihistoria katika taifa hili la Kenya. Hivyo basi haitakuwa vema endapo Wakenya hawataweza kupewa nafasi hiyo, hasa kutokana na changamoto ngumu ambazo wanazidi kuzipitia hivi sasa chini ya uongozi wa serikali ya Kenya Kwanza. Hivyo basi ujumbe wa Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ni ya kwamba maafisa wa polisi wasiweze kutumia nguvu kupita kiasi kwa ajili ya kukabiliana na waandamanaji ambao watakuwa wameweza kujitokeza siku ya kesho katika maandamano ya Sabasaba. Je, mtazamaji, wa mtazamo wako ni upi kwa kauli hii ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga? Nifahamishe maoni yako katika sehemu ya comment section, nitaweza kuyapitia na pia subscribe kwa channel hii kwa taarifa zingine hapo baadaye.